Naam, Bwana Yesu asifiwe wapendwa, mnaopendwa sana na Mungu. Ninafurahi kupata nafasi ya kuzungumza na nyie. Mimi naitwa Profesa Bishop Kayengela, kiongozi mkuu wa Chuo Kikuu cha Kiroho cha Viongozi Tanzania, yani Tanzania University of Spiritual Leadership. Tumekuwa tukiwasaidia watu kuelewa umuhimu wa vitu vikubwa sana vya kimsingi hususan vya kiroho. Nimegundua kwamba elimu ya kiroho inahitajika sana, inahitajika sana kuliko watu wanavyofikiri. Kwa nini? Kwa sababu bila elimu hii kumekuwa na matokeo hasi kwa 90%. Kwa mfano, labda ngoja niseme hili, ila naomba nisieleweke vibaya, nia yangu ni nzuri tu. Kumekuwa na mara nyingi kumekuwa na mafundisho, nimeona kumekuwa na mafundisho yanayohusu kutafasiri ndoto, jinsi ya kutafasiri ndoto, kwamba ukiota hivi maanake ni hivi, lakini ukifuatilia lile jambo lina matokeo makubwa sana kuliko watu wanavyofikiri, aidha matokeo hasi au matokeo chanya, ikiwa lile linalokuwa linasemwa ndivyo linavyokuwa linamaanishwa. Kwa mfano, ninafahamu kwamba hakuna mtu asiyeota ndoto. Kila mtu anaota ndoto, naelewa hiyo. Kila mtu huwa anaota ndoto, uwe umeokoka uwe hujaokoka, kila mtu anaota ndoto, lakini sio kila mtu anayeelewa maana ya ndoto. Watu wote wanaota ndoto, lakini sio watu wote wanaelewa maana ya ndoto hizo. Sasa kwenye chuo hiki cha Tanzania University of Spiritual Leadership tuna kozi inayozungumzia juu ya huduma tano na jinsi zinavyofanya kazi. Sasa hiki kipengele cha kutafasiri ndoto na maono na mafunuo kipo kwenye hiyo kozi. Sasa ninataka kusema nini hapa? Kwa mfano unaweza ukaota kwamba pengine huko unaona watu wanakukimbiza, alafu wanakuwa wengine wanakuchungulia na kadhalika. Ile inafahamika kwamba ukiona hivyo maana yake kunakuwa kuna watu ambao sio wazuri wanafuatilia mwenendo wako. Wakati mwingine unaweza ukawa unaota ndoto unaona huko unapanda sijui milima, unapanda mlima, unapanda. Wakati mwingine unapanda, yani inakuwa vigumu hata kupanda, inakuwa changamoto, unashika tu nyasi, inakuwa vigumu na nini. Ile inaeleweka kwamba Mungu anakuwa anakuambia kwamba mbele yako kuna jaribu liko mbele yako. Wakati mwingine unaweza ukaota ndoto unaona jicho kubwa. Unaona jicho linakutazama au jicho tu. Pale maana yake unakuwa unaambiwa kwamba Mungu ameona hitaji lako na atakusaidia. Wakati mwingine unaweza ukaota ndoto huko unafukuzwa na kitu chochote tu, alafu ukapanda mti, labda unafukuzwa na mnyama au kitu kingine chochote, alafu ukapanda juu ya mti. Pale maana yake Mungu anakuambia hitaji ulilonalo washirikishe na wengine wakusaidie kuomba, maana peke yako hutaweza. Ndio inakuwa inamaanisha hivyo. Au wakati mwingine unaweza ukaota ndoto unaona mtu anakumwagia maji masafi. Pwa, maji masafi. Pale maana yake kuna mtu ambaye amechukua mzigo kukuombea, lakini kuna bii yake. Kuna wakati unaweza ukaota ndoto ukaona mtu anakumwagia maji machafu. Ile inamaanisha kuna mtu amekunajisi. Sasa of course na mengine na mengine na mengine. Sasa hayo tumeyafafanua, tunayafundisha kwenye chuo hiki. Mimi ninachosema hapa, hatari iliyopo ni kwamba kumeibuka wimbi la mtu kusema tu kirahisi, ukiota hivi ujue manake ni hivi, ukiota hivi ujue manake ni tafasiri ni hivi, lakini tafasiri ukiiangalia unakuta sio ya kweli. Alafu kuna hatari nyingine kwamba mtu akioteshwa ndoto anachukua hatua ya kwenda kuifanyia kazi katika mwili. Yaani kwa mfano unaweza ukaota ndoto Unaonyeshwa labda unaambiwa uko unaongea na mtu unayemfahamu, unamwambia kitu fulani, labda kumuonya kitu fulani, we unajua tayari Mungu amekutuma. Kumbe kuonyeshwa ile ndoto sio kwamba ndio umetumwa. Kuna mambo mengi ambayo watu wanaota, lakini Mungu anakuwa hajawaambia waende kusema, kuwaambia wale watu. Wao wanaenda kuwaambia kwamba Mungu ameniambia hivi. Ile ni hatari sana, kwa sababu kuna kitu kingine kinakuwa mtu utakapomwambia kwamba nimekuotea hivi na hivi na hivi, tayari unamwamshia pressure na inaenda kumwangamiza. Sasa ingekuwa kwamba kila kitu tunachokiota tunakisema, basi ingekuwa hatari sana kwamba tunaenda kusema. Kwa mfano umeota kitu fulani cha kumwambia askofu wako, unaenda kumwambia askofu. Au umeota kitu fulani cha kumwambia kiongozi wako, hata kama ni kiongozi wako wa kiserikali. Umeota tu, halafu naenda unamwambia Mungu ameniambia. Sidhani kama hiyo ingeweza kuwa mahali panapokalika, ingekuwa ni hatari sana. Mimi hivi karibuni Mungu amenifundisha kwa uzoefu jambo kubwa sana, na nikajifunza kitu kwamba okay, hii ni neema ya Mungu. Ingekuwa kwamba ni mtu ambaye ninakurupuka kwa sababu ya ndoto, maana yake hiyo kitu ningeifanyia kazi kimwili. Kwa sababu sio vibaya, naweza nikaisema. Mimi haikuwa ndoto. Haikuwa ndoto. Nilikuwa kanisani kama kawaida yangu, mara nyingi nafanyaga tu maombi, nafanya prayer, baada ya hapo naingia tu kwenye tafakari ya kusoma Bible. Unaona? Wakati nasoma, kwanza nimemaliza kuomba. Wakati nimeshika Bible nikiwa kwenye kutafakari, nataka nianze kusoma Bible na kadhalika, niliona tu maono. Unajua maono ni kile ni tofauti na ndoto, kwa sababu ndoto unaona ukiwa umelala usingizi, lakini maono ni kile ambacho unaona ukiwa hujasinzia, ijapokuwa kuna maono ndani ya ndoto pia. Hiyo ukija nitakufundisha vizuri. Niliona jambo ambalo liko very clear, ambalo yani kwa watu wengine yawezekana mtu ungeweza kulifanyia kazi. Yani niliona watu watatu wanakuja nyumbani. Wanakuja nyumbani wamevaa suti nzuri sana. Watu watatu wamevaa suti nzuri sana. Wamependeza yani kama wafanyakazi wa Ikulu. Tuseme hivyo. Wakaja pale nyumbani, wakafika wanauliza. Walimkuta mke wangu, na mke wangu alikuwa na watu fulani wanaongea. Wakamuuliza, Kayengera tumemkuta? Mke wangu akajibu tu bila wasiwasi, ndio mmemkuta. Wala hata hakuwauliza ninyi ni akina nani. Wao tu walifika wanauliza, Kayengera tumemkuta? Akasema ndio. Yuko wapi? Akasema yuko ndani. Wakasema tunaomba muite. Akaja akaniambia kuna watu wanakuita. Nikaja nilipoangalia hivi ni watu watatu. Wako very smart. Hao wamevaa suti nzuri tu. Mimi naziita suti za kiikulu ikulu. Mmoja akaniambia, Kayengera, hongera sana. Hongera sana. Nikasema kulikoni? Akasema Mheshimiwa Rais anakuita. Nikasema unamaanisha nini? Akasema ndo kama hivyo, Mheshimiwa Rais anakuita. Nikasema hapana, mimi nitajuaje? Wakasema, yani kabla hata hajajibu yule aliyekuwa anaongea, mmoja kati ya wale akapiga simu. Akachukua simu akapiga. Kururu. Inaita kabisa na mimi nasikia. Hapo ni maono inaita. Nikasikia mheshimiwa anapokea. Mheshimiwa kabisa rais anapokea. Yule jamaa akamwambia, tuko na Kayengera hapa. Huyu hapa. Of course alimwambia kwamba Kayengera ana mashaka. Ana mashaka. Mheshimiwa akasema mpe simu. Akanipa simu. Akasema Kayengera, akasema naam. Of course nilisema naam mheshimiwa. Akasema nina mazungumzo na wewe hapa siku 3. Kwa hiyo nakuhitaji, nina mazungumzo na wewe kwa siku 3 hapa Ikulu. Akasema basi. Ilivyokuja ni kwamba sikuwa na hofu.
Kwa sababu Biblia inasema mwenye haki anaishi kwa imani. Nikasema sawa, tukaongozana tukaenda. Na kweli nilifika, niliona kwa jinsi ambavyo maono yalionyesha, nilifika pale, tukaongea na mheshimiwa, akaniambia bwana, wewe kulingana na kipawa ambacho Mungu amekupa, nataka unisaidie kazi hii na hii na hii. Akaniambia na nini mengine yaliyoendelea sio nani sana. Sasa nikawa nawaza, ingekuwa kwamba leo hii ni mtu fulani ameona kitu kama hiki, si tayari angeanza process ya kuonana na mheshimiwa rais aseme. Yaani ninachojaribu kusema hapa ni nini? Kama ndoto ambazo watu wanaota zingekuwa zinatendewa kazi kwa mfumo ambao ni wa kiroho, kwa sababu mimi hapo hiyo tafasiri ya ndoto hiyo mimi nimeielewa, naelewa tafasiri yake kwamba ile ni kwamba Mungu ananipa taarifa kwamba ananiita kwa wito wa kuinuliwa, yaani kwamba ataniinua kwa kuwatumia watu wakubwa. Ndio maana alitumia picha ya rais. Anaweza katumiwa ni huyo huyo rais, anaweza katumiwa na Mungu kuniinua mimi, au akatumiwa mtu mwingine, lakini pale inamaanisha Mungu anakwenda kunitambulisha kwa namna ya tofauti, anakwenda kuniinua kwa namna ya tofauti. Sasa kama aliamua kutumia sura ya mheshimiwa rais, haina shida, lakini hiyo sasa kama ingekuwa kwamba nipo tu kwamba ili mradi tu umeota unaenda unasema, maana yake hapa ningeanza process za kuonana na rais. Jamani, mheshimiwa rais, nimeota moja mbili tatu. Lakini hiyo haiko hivyo. Kwa hiyo mimi nashauri watumishi wa Mungu, chuo hiki cha Tanzania University of Spiritual Leadership kwa kweli kina mafunzo mazuri. Ukija tunaanza certificate, unaanzia certificate mpaka doctorate, na bahati nzuri unasoma online, unasoma tu ukiwa nchi yoyote, unasoma ukiwa mkoa wowote, tunakuwa tunakutumia masomo kwa njia ya WhatsApp. Yana mafunzo mazuri ya kujenga. Namba zangu za simu kwa wale wa Tanzania ni 0763 35 97 45. Unaweza kutembelea hata YouTube yetu, andika tu Saa ya Uzima wa Roho. Kuna vitu vingi tunafundisha pale vya msingi sana. Mimi nishukuru, naamini kuna kitu umenielewa, mambo yameenda vizuri kwa upande wako, na ninaamini kwenye chuo hiki utakuja. Asanteni sana, Mungu wabariki sana.